Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. Mama Ngwengwe yuko wapi? Mama Ngwengwe yuko wapi? Na ulisema nalo pia utaliweka wazi. Vipi Mama Ngwengwe imekuwaje? Mbona hatujamuona kwenye pressure? Tuanzie.
Mama Ngwengwe kwenye pressure ilikuwa ni story ilikuwa bado haijamfikia.
Okay.
Kwa sababu umeona ile hata wakati nafanya No Time mpaka episode 5 zinafanya pia Mama Ngwengwe alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo.
Kwa hiyo ni story tu ambayo ikimfikia anaweza akawepo.
Okay. Kwa maana tayari umeshamfikiria naye kuwepo kwenye story. Tumsubiri.
Mimi kila mtu namfikiria.
Okay. Sasa. Zile drama ambazo zinaendelea TikTok umeziona na maneno yanayoendelea umeona
Kuhusu
kuhusu Mama Ngwengwe na Najma?
labda unieleweshe.
Kuna drama zinaendelea kwenye mitandao ya TikTok. Kuna mafumbo ya chini kwa chini yanapita TikTok. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, comment, huyu ana comment hivi kwa huyu, huyu ana comment hivi. Mashabiki nao pia wamekuwa mstari wa mbele kulifanya hili lionekane kubwa zaidi na zaidi. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini kwenye comment, mimi mpitiaji wa comment, nimesoma comment nyingi sana. Kama ungekuwa na bando hapo tungeingia TikTok nikuonyeshe tu comment zinazokomentiwa kwenye akaunti ya Najma. Wengi sana wamekuwa wakimsema Najma sana. Umemchukulia Mama Ngwengwe CHADO Master, umemchukulia mume shemeji dada yako sijui na nini, binti ufadhiliki, maneno yamekuwa mengi sana. Kuna nini hapa kati kinachoendelea kati ya Mama Ngwengwe na Najma? Wewe ndio mtu wao wa karibu.
Huyo ni Mama Ngwengwe anasema kwamba umemchukulia.
Watu sasa mashabiki wanaongea hivyo na mafumbo ya juu kwa juu, huyu anaongea hivi.
Sasa mimi unajua nashindwa kuongea, yaani nashindwa kuongea kwa sababu gani? Nataka nione ile direct ya Najma au direct ya Mama Ngwengwe.
Okay.
Kwamba Mama Ngwengwe anazungumza direct kwamba umenifanyia hivi na hivi na hivi. Na Najma aongee direct umenifanyia hivi na hivi. Hiyo ndo sijaiona. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki, mashabiki wenyewe nao pia hawana wanachokijua.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama shabiki ananijua mimi kiundani au anamjua Najma kiundani au anamjua Hanifa kiundani.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki wakati wenyewe hawajazungumza.
Ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Hanifa?
Hapana.
Haujawa kwenye mahusiano kabisa na Hanifa.
Sijawahi.
Huyo mwanamke ambaye aliwahi kunywa sumu kipindi ambacho ametengwa na mwanaume wake alikuwa ni nani?
Haikuwa tu na mwanamke, hata kwa jina hapa nikimtaja hamwezi kumjua kwa sababu sio maarufu.
Okay. Na ulikuwa ukiishi naye pale kambini ama?
Hapana, sijawahi kuishi naye kambini.
Okay. So, kwa hiyo haukuwahi kuwa na mahusiano kabisa na Mama Ngwengwe hata kidogo?
Yaani Hanifa alikuwa tu mtu wangu wa karibu sana, ila sijawahi kuwa na mahusiano naye. Na kwa sababu wewe si Mbeya, kwa sababu nikwambie Hanifa, unajua wewe si Mbeya, unajua kama kaolewa?
Mimi mbea. Aha. Kaolewa.
Haya, ongea kwenye maiki.
Kaolewa ndio.
Unamjua aliyemuoa?
Aliyemuoa ni mwanaume ambaye anafanya kazi nje ya nchi, ni mfanya biashara.
Unajua kwa muda gani walikuwa naye?
Hapana.
Ujue. Sasa nikikwambia kwamba mimi yule mwanamume nimetoka nimeanza kumjua Hanifa, namjua wapo wote.
Huyo mwanaume. Ha? Kumbe ni kitambo. Tangu kipindi kile uko kwa nani kwa
Sasa sikiliza, wewe stori za mimi na Hanifa kugombana umeanza kuzisikia lini?
za wewe na Hanifa kugombana baada ya kuisha, kabla ya kuisha pressure, kabla ya kuisha naniliu Mission Impossible.
Kuisha pressure, si ndio? Mission Impossible, si ndio? Sasa mtu au mtu ambaye yuko katika mahusiano na mimi anaweza akaolewa baada ya wiki 2 au wiki 3 tu tumegombana.
No, neno hilo linawazisha.
Nakuuliza wewe. Inawazisha. Ila ni kweli kwamba mtu ambaye mimi angekuwa mpenzi wangu na tumeachana ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja, hawezi kuolewa. Ndio maana nakwambia huyo mtu ambaye kamuoa mimi namjua muda mrefu.
Lakini watu wanasema mahusiano yenu yalianza tangu mpo kwa Mkojani.
Ndio nisikilize mimi. Nimekuuliza swali dogo.
Ila nyinyi mnaleta mafaili, mwe mnaleta na uthibitisho.
Nisikilize mimi afu ndo nakuelekeza sasa. Hanifa ameolewa tena soon. Tena yani ameolewa kipindi hichi.
Kipindi
Na ndo kipindi ambacho watu wanasema mimi nimegombana naye. Anawezaje kuolewa mtu ambaye yupo katika mahusiano? Yaani chapu kwa. Si ndio maana nakwambiaje, sikuwa
kwenye mahusiano naye ni maneno tu ya watu.
ningekuwa nipo katika mahusiano naye ningefanyaje?
Kubali.
Asingeweza kuolewa suni. Yaani asingeolewa hivyo karibu karibu. Na kingine ndio maana shindwa kuyafanyaje kuongelea hayo mafumbo ya Najma na Hanifa. Kwa sababu gani? Hanifa si ameolewa. Kwa nini apigiane vijembe na Najma kuhusu mume, yani ambaye ni mimi, akati yeye kaolewa, ana mume wake, yuko single.
Labda bado.
Huyo mume wake akiona anajisikiaje kwamba Hanifa anatupiana vijembe na Najma kwa sababu ya Chado, anajisikiaje? Ina maana haja move on. Yaani hata kama tulikuwa wapenzi, ina maana haja move on.
Kuna vitu vingi hapa kati vinawazisha.
Ndio maana nakwambia nisikilize mimi,
Nakusikiliza.
utachanganyikiwa.
Nishavurugwa tayari. Nishavurugwa, kuna mafaili yangu shavuruga tayari, yani amekaa shagala bagala.
Nyundo mwenyewe amechoka.
Mimi na kitu cha kuongezea hapo, kwa sababu hujui sisi waandishi ni madaraja, tunawaunganisha ninyi wasanii na mashabiki zenu. Maswali yetu mengi tunatoa kwenye komenti zenu. Kuna moja mimi niliona nikasema nikikutana na Chado nitamuuliza. Japo mara kadhaa nimejaribu kumtafuta Hanifa lakini ananikwepa kwepa. Wewe ulikuwa na mahusiano na Hanifa. Ukaja ukamwacha Hanifa ukaskip ukaenda kwa Najma. Ndio sababu ya Hanifa kujiangua kwenye mission kiasi kwamba hata kwenye pressure yupo, na ndio sababu ya wewe hata sehemu ambapo ulipokuwa unakaa awali kuhama kuhamia sehemu nyingine. Sehemu ambapo ulipokuwa unakaa awali ni nyumba ama sehemu ambapo ilikuwa ya Hanifa. Ina maana Hanifa alikuwa anawasponsor ninyi. Hii imekaje?
Hanifa sponsor
Alikuwa anawadhamini ninyi kwenye masuala ya kuga nyumba ya Hanifa.
Ilikuwa ni nyumba yake, alikuwa amepanga pale.
nyumba ya Hanifa?
Alikuwa amepanga.
Hapana. Hapana. Labda kama angesema mwenyewe. Ila mimi ndio maana nakwambia wewe nisikilize mimi, nikwambie kitu kimoja. Nakupa siri, Hanifa kuwepo toka season 3 ya Mission Impossible. Kama ukifuatilia season 3 ya Mission Impossible, Hanifa amecheza mwanzo tu, lakini mbele kote hakuwepo. Na tulikuwa tunakaa kwenye nyumba hiyo hiyo.
Hapo ndo kulikuwa
Na yeye ndo alianza kuondoka akatuacha. Yaani yeye akahamia. Sisi nyumba tukaifanya kama kambi.
mimi mbona nilikuwa kusikia kingine?
Sasa nikuulize, mtu anaweza akaacha nyumba yake akaachia nyie?
Mimi mbona nilisikia kingine? Nilisikia wewe ndio umeanza kuondoka.
Ndio nisikilize sasa, nisikilize.
Nyinyi mnoniletea taarifa, nimwambia mkija sasa hivi mje na ushahidi. Kwa sababu mimi mtu kama huyu hapa nashindwa hata namna ya kumbana. Yaani mkiniletea taarifa ya Chado kapigana na mtu fulani, hakikisheni mmerekodi. Msije hivi hivi. Sababu mbea mzee nyuma.
Okay. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunaendelea na kushuti na yeye season 3 akuwepo.
Subiri kwanza, nahisi kama imezima.
Iko on.
Iko sioni hapa. Imezima hii naniliu mic.
Tunawasha.
Mic imezima hii kaka.
Fanyaje? Sikia sasa. Moja, twende sawa. Zima hiyo inachukua frequency hapo, unachukua 29.
Niwekee hiyo 29.
Zima mic yako.
Mic imezima.
Basi moja.
Imezima muda sana. Imezima.
Umeshazima baba? Umezima?
Zamani sana.
Ah, twende.
Aha, tuendelee. Kwa hiyo ina maana yeye ndo alianza kuondoka.
Hanifa ndo alianza kuondoka akatuachia nyumba.
Sio wewe ndo ulianza kuondoka.
Hapana.
Baada ya yule mwanafunzi wa chuo kukuhamisha pale.
Mwanafunzi?
Mdomo wa mwanafunzi wa chuo, mdomo.
Sawa. Mwanafunzi wa chuo? Hadi anahamisha mahali.
Yule mwanamke wako mwanafunzi wa chuo yule.
Yaani ana hela kunihamisha mimi mwanafunzi wa chuo?
Hamna, yani wewe ulihama ukaenda kuishi naye huko. Ukawachia pale kambi wakaa
Hakuna. Ninachoweza kukwambia ni kwamba mimi sijawahi kuwa, ila nimemshuhudia Hanifa akiwa na mahusiano na mtu ambaye amemuoa muda mrefu.
kwenye mahusiano naye sana.
Hicho ndo ninachokijua mimi.
Sawa, mimi nataka niseme kitu. Moja kati ya live ambayo niliwahi kuingia ya Hanifa kipindi ambacho walikuwa hawana ugomvi na Najma, alikuwepo Hanifa na Najma. Katika maswali ya hapa na pale aliulizwa uko kwenye mahusiano na Chado Master?
Hanifa akasema ndiyo, ni kweli niko kwenye mahusiano na Chado. Na pia mi nilicomment pale nikasema jamani, kama mlikuwa mjui ndio niwajuze, yuko kwenye mahusiano kweli na Chado Master, na mwenyewe alikiri kwamba ni kweli yuko kwenye mahusiano na yeye. Nashangaa kwako unakataa. Unahisi kwa nini yeye alikuwa anataka kuliweka wazi hili na kulisemea hivyo, lakini kwako unaona hapana, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano?
Nakataa kwa sababu sijawahi. Yaani point ni hiyo tu, na sio hapa mara ya kwanza mimi naongea.
Kwa nini yeye alikuwa anasema yuko kwenye mahusiano naye?
Mimi nishai kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Namaliza season 3 ya Mission season 2 nishai kuandika niko single. Au hamkuona nyinyi?
Siko kwenye mahusiano.
Uliona Nyundo? Nyundo aliona. Niliandika siko katika mahusiano, niko single. Ni vitu vya muda mrefu. Yaani sasa hizi wenyewe mnamuingiza Najma sio eti. Kwanza vitu vya Najma sikiliza basi, sikiliza.
Tena Najma inasemekana mpaka ni mjamzito.
Vimeanza kuja vitu vya Najma sio miezi miwili, sio mwezi mmoja. Lakini mimi nimeandika niko single. Nipo season 2.
Lakini nishakuuliza hilo wakati unasema uko single, mama Ngongwe naye au nani huyo nani naye kasha kuandika hicho kitu kama vile kuna conflict kati yenu. Na nishakuuliza hilo swali.
Yeye aliandika yeye aliandika mpenzi wangu.
No, sio mpenzi wako ni wewe. Yaani msiniulize chochote kuhusu mwanaume, alisha kuandika hicho kitu.
Ni kwa sababu kama hapa wewe unaona unaniuliza mimi kwamba Chado una mahusiano na Hanifa. Ndivyo watu wanamuuliza Hanifa una mahusiano na Chado. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea kwangu mimi wanaenda wanamuuliza yeye. Na yeye kikitokea chochote wanakuja wananiuliza mimi.
Kwa nini hiyo? Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu si tupo karibu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa sababu Hanifa ndo katika wasichana wote mimi nimeanza kuwa naye karibu yeye. Unaelewa? Yaani nimetoka naye, nimefanya naye kazi muda mrefu, series nyingi.
Sawa sawa. Kwa hamna mahusiano na wala Najma hauko naye kwenye mahusiano.
Sina mahusiano, sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Sema umewakana vibaya mwanangu.
Nani?
Wote.
Kwa nini?
Na yani umewakana tu, watajua wenyewe.
Mimi naeleza ukweli. Hamna. Mtu nimekwambia mtu yupo katika ndoa yake. Sasa unalazimisha mimi nipo katika nani mimi?
Una feel proud na ile ndoa yake, ushai kumpongeza labda?
Kumpongeza? No, yani unajua yeye mwenyewe alifanya mwanzo ikawa kama private.
Siri, yeah.
Kwa sababu hata sidhani kama aliweka hii kipindi anafunga ndoa ilikuwa.
Hajaweka.
Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kushoboka. Wakati mwenyewe haja nani.
Ulikuwepo kwenye harusi yake?
Sikuwepo kwa sababu nilikuwa huku na shoot.
Ulicomment kumuishi kwamba hongera labda.
Hongera.
Akuposti.
Ulijuaje kama ameolewa?
Kwa sababu mtu wake wa karibu nilijua.
Ulijua kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Na kipindi ambacho anakaribia kuolewa pia ulikuwa unafahamu? Ama ulikuja kujua baada ya yeye mwenyewe kuanza kutangaza na kutuonyesha ile pete alovaa kidoleni?
Kipindi no, mimi siku ambayo anaolewa tu nilijua.
Okay. Lakini hukupata nafasi ya rafiki yake wa karibu.
Sikupata kwa sababu ndio haikuwa, yani haikuwa shughuli.
Kama rafiki wa karibu, hata kama unatakiwa uwepo, hata ungewatuma kina Jojo na Najma.
Walienda watu wa karibu walienda.
Walienda. Na wewe unatakiwa uende kama tajiri ulikuwa unamsimamia kazi zake mwanzo.
Hamna, bado wakifanya sherehe nitaenda. Si bado vitu. Ile sikuwa tu bani, bado vitu vinaendelea.
Okay.
Lakini kurudi kwenye kazi, nimekutana na comment moja, watu wanasema moja kati ya kazi zako bora kabisa ni Mission Impossible, kazi ambayo Hanifa alikuwepo. Hanifa alikuwepo kama legend kwa wanawake, tuseme kwamba ndiye mwanamke legend ambaye alikuwa na wakochi kina Najma, kina Jojo, naweza tukasema hivyo. Lakini this moment Hanifa haonekani huku.
Umemwacha Jojo peke yake.
Huoni ama kuna mtu hilo swali inabidi umpe majibu yake. Huoni kama umempa mzigo mkubwa Jojo ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama ndiye mkubwa kwa wanawake, ambaye na mwenyewe anatakiwa mteni Najma? Kuondoka kwa Hanifa kwako kwenye kampuni yako, au hakuona umuhimu wa kuendelea kumbakiza Hanifa kwa ajili ya kukuza zaidi brand yako?
Umemuelewa?
Sijaelewa.
Watu wanauliza, moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa na hilo pia liliulizwa, anasema anamuona Jojo amebaki peke yake kwenye pressure. Wakati mwanzoni kule kwenye Mission Impossible alikuwepo Mama Ngwengwe kama mkongwe, lakini sasa hivi tunamuona Jojo peke yake. Mwanzoni alikuwa akitumika Mama Ngwengwe katika kuwa train watoto wote wa kike ambao walikuwepo kwenye Mission Impossible. Sasa hivi yupo nani Jojo peke yake. Je, huoni kama kuna mzigo mkubwa umemwachia Jojo katika kuwasimamia wasanii wote wa kike ambao wapo sasa hivi? Na ukitazama sasa Hivi wasanii wa kike wachanga ni wengi tofauti na ile mwanzo. Mwanzo alikuwepo Najma peke yake na ilikuwa rahisi kwa Mama Ngwengwe kumsimamia mpaka kusimama kuwa Najma ambaye tunamfahamu leo ama Kidemjao ambaye tunamjua leo. Lakini sasa hivi wako wengi, alafu mzigo mkubwa anao Jojo.
Mi nafikiri Jojo ni mkongwe. Ni mkongwe. Tena ukongwe wake umepitiliza, hata mimi mwenyewe nimemkuta.
Yes.
Nimemkuta kwenye kushoot. Mimi naona anaendelea nao vizuri tu vijana. Unaweza kusema hivyo labda kwa sababu Jojo mwembamba, Hanifa ana mwili, kwamba Jojo saizi ataonewa, labda Hanifa mwili wake anawaweza, lakini Jojo anasimama kama assistant director wa Pressure.
Okay.
Kwa hiyo majukumu yake anafanya tu vizuri.
Haujapata nafasi ya kumkumbuka labda Mama Ngwengwe na yeye?
Mimi sijamsahau. Sijamsahau.
Utamani awepo.
Atakuwepo tu. Atakuwepo tu.
Kwa tusubirie uwepo wake.
Atakuwepo tu.
Tuna uhakika 100% atarudi
Atarudi.
kwenye Pressure.
Hata kama sio Pressure, hata kazi zingine atarudi.
Lakini umesema umemuona kwenye Pressure na unatamani kumwandikia au umemweke.
Sikiliza, labda tumalize hivi ni kwamba wakati tunakuja na pressure, tunakuja na pressure. Wakati tunakuja na pressure ni kwamba hii ni story nyingine, sio Mission Impossible. Unaelewa? Ndio maana hata mimi humu sijacheza kama muuni. Unaelewa? Leo hii akija Cheusi akicheza tena na Bonge kama walivyocheza kwenye Mission Impossible, hii inakuwa tena sio Pressure, ni Mission Impossible.
Okay.
Akija Hanifa akicheza tena na mama yake Ngwengwe sio nini, tutakuwa tena hatuna jipya.
Okay.
Kwa hiyo hacha tuendelee huko mbeleni, watapata tu karakta zao ambazo wataingia na watafiti.
Character. Okay. Kwa maana yetu tusubirie.
Tusubirie. Na vile vile ni mtu ambaye ana majukumu yake.
Pengine uko
Kwa sababu kipindi ambacho amenania kuolewa, tunashoot Mission Impossible kuolewa.
ana ndoa.
Ila saizi ni mtu ambaye ana ndoa yake. Kwa hiyo ili umuombe, ili ushuti naye lazima umuombe, kwa sababu hujui kitu gani anapitia, kitu gani anafanya saizi, kwa sababu ana majukumu.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Wiki mbili zilizopita.
Mlizungumza nini katika kupiga piga story? Kitu gani hasa mlikuwa mkiongelea?
Na tulimuongelea huyo huyo dadi.
Okay.
Huyo huyo. Kuna vitu alinipigia akawa tunaongea. Baadaye akaniuliza kwa nini inakuwa hivi na hivi na hivi, watu wanafanya hivi. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu.
Kama ulivyokuwa.
Kama wewe ulivyokuwa uelewi, mimi mwenyewe sielewi. Nasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu kaamua kubadilika, basi acha abadilike. Basi tuliongea hivyo.
Kipindi ambacho anashuti mwanaume wake hakuwahi kuona wivu, maana maneno ya wewe kutembea na yeye yalikuwa mengi sana.
Alikuwa anamuelewesha.
Hakuwahi kukutafuta?
Hakuwahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta kwa sababu alikuwa anamuelewesha vizuri tu, anaelewa.
Okay. Sawa sawa. Mimi niseme asante kwa muda wako. Ama kuna kingine huko ndugu zangu mnataka kuja?
Labda kwa wengine muulize kwa Mangwe.
Mpalianda.
Walianza kuunganisha na nani? Pamoja na nani?
Mpalianda ukiangalia tu Pressure unajua kwa nini hayupo. Yaani ukiangalia tu unajua kwa nini hayupo. Kwa sababu sio yeye ni crew ambayo ilikuwa anacheza na mimi. Mimi niko likizo, wao wako kazini. Naelewa? Kuna yeye, kuna Masalia, kuna Solo, wote hao wapo kazini.
Okay. Kwa hiyo uko likizo, wenyewe wako kazini.
Kwa hiyo itegemeeni hata mimi nikienda kazini ya mtu nione kama vile Mpalianda.
Sawa sawa. Au unaweza kaonekana Mpalianda tena kwa sababu wewe umerudi kazini.
Anaweza yakaonekana. Kwa hiyo yani inavyoenda story ndio watu wataonekana. Wewe jamani tunacheza kama timu ya mpira, eti ndo mpira sasa namba 9 huyu namba 8 namba 7 namba 1.
Wote tunakipiga mpira mmoja.
Wote sasa tunaonekana hapa, akampasia kampasia huyu.
Hiyo haiwezekani.
Watu tu wapo wengi, yani watu wapo wengi sana.
Okay.
Yani watu wapo wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nimemaliza. Jamani, kuna mwingine huko ana swali? Anatamani kumuuliza. Ndugu zangu huko, kuna mwingine ana swali anatamani kumuuliza? Msimwogope kwa sababu ni bosi wenu, ulizeni tu.
Wote wanamuogopa. Sawa, mimi niseme tu mtazamaji, nilikuwa na Chado Master na leo ametufungukia vyote ambavyo tulikuwa tunatamani kuvifahamu, na pia tumepata kujua kile ambacho tulikuwa tunataka kukijua bwana. Mimi nilikuwa natamani sana nifahamu hili swala la Niffer na Najma, japokuwa amelipinda, ila utabidi tu
Ila siku nyingine mtu yeyote akizungumza
swala la Niffer na Najma,
yani mwenyewe akizungumza, yani yeye yote akizungumza kwamba mimi hivi na hivi ndo niletee, lakini ukisema ameongea mtu mashabiki fulani si fulani, ni mafumbo.
Okay. Oh, wanapigiana mafumbo mtandaoni.
Hanifa hawezi kumpigia mafumbo kwa sababu gani? Sikiliza sasa, yupo kwenye ndoa sasa, kwa nini apige mafumbo?
Uko TikTok hapo bwana, mimi nikuonyeshe? Mbona kama unataka kunipinda, wewe unataka kunipinda afu mimi nataka nimuonyeshe ukweli. Uko TikTok si una bando?
Wewe sasa unataka
Si una MB? Tuingie TikTok nikuonyeshe. Huyu anamwambia mwenzie umejichubua kama ndizi, huyu anamwambia mwenzie kujichubua sio pesa, kaa chini tafuta pesa. Unasemaje sasa hapo? Una la kuniambia?
sasa labda
Au nikuonyeshe maushahidi nilokuwa nayo?
mimi sawa, mimi kwa nini nasema hivyo? Roho yangu inaniambia wale wapigani mafumbo, kwa sababu naamini, sikiza, naamini
Ila wanaambiana taarabu. Aha, unaamini?
Hanifa yupo kwenye ndoa, yani naamini yupo kwenye ndoa yake. Ni vitu ambavyo yani kashaachana navyo huku, kwamba hawezi kupigana mafumbo na Najma. Najma sio mke mwenzie
Hawezi kwa mke mwenzie.
na hawezi kuwa mke mwenzie, na hatujawahi kuwa katika mahusiano hayo mpaka apigane mafumbo na yeye yupo kwenye ndoa saizi.
Kwa sababu yeye kaolewa.
Akiwa anampiga mafumbo Najma, mume wake anajisikiaje?
Kujisemea ngotia.
Basi kama yeye kama yupo kule, lakini kama yupo huku atakuwa hajaolewa sasa. Na yeye pia ni mtu mzima, yeye ni mkubwa kuliko Najma.
Lakini wewe unahisi watakuwa wanagombea nini?
Sijui kama wanagombana,
Yale mafumbo.
sijaona
Ila wale si alikuwa mtu na mdogo wake na Hanifa ndo kamleta Najma kwako wewe.
mtu na mdogo wake kwenye kazi, sijui hajakaa, sio ndugu.
Lakini Hanifa sikamleta Najma kwako wewe. Hanifa si ndo aliyosababisha Najma akaja.
Sijui, mimi Najma namjua toka tupo kwa Mkojani. Najma aliletwa kwa Mkojani.
Okay. Na aliyemleta kwa Mkojani?
Kamgisha.
Kamugisha bwanangu, inabidi nikutafute popote ulipo udugu, nitakusaka. Ili swala linaniumiza sana kichwa, kwa sababu nataka kujua hili swala limekaje. Kwa sababu nakumbuka nilifanya interview na Najma. Najma akasema aliyemsababisha yeye kuingia kwenye kazi alikuwa ni Mama Ngwengo.
Sasa iko hivi.
Danga langu Kamugisha, popote ulipo nakutafuta.
Iko hivi. Namjua Najma analetwa kwa Mkojani na Kamgisha.
Kamugisha.
Wote tunajua, mimi, Jojo, Baruti, wote tunajua iko hivyo. Kipindiko kwa Mkojani nipo mimi, Hanifa na wote tupo hivyo. Baadaye dada, kwa sababu Najma alikuwa bado mchanga. Kwa hiyo dada yangu nani kamchagua huyo Hanifa. Kwa hiyo wakati mimi naanza kufanya kazi zangu binafsi, Najma akuwepo na mimi hakuwa na mahusiano na mimi, ila aliona nani ambaye yupo karibu na mimi nafanya naye kazi ni Hanifa. Ndo akampigia simu akamwambia naomba kuja kuigiza.
Sasa.
Ndo wakati ile mission inaanza nikamwambia njoo. Hanifa baada ya kuniambia mimi Najma ameomba kuigiza, lakini hawana undugu.
Sawa. Mimi niseme tu bado naendelea kufukunyua popote pale, ila Najma kweli ana mimba.
Muulizeni mwenyewe.
Ila anaonekana kanenepa kidogo.
Kanenepa? Sio kunenepa sio dalili ya mimba. Mbona ya Ima, msanii wangu Ima kanenepa?
Achana na swala la kakaangu Ima kunenepa. Na kwa nini umuingize Ima? Ima kunenepa kawaida yake. Sasa hivi ana maisha mazuri, kujisemea mwenyewe, anapokea hela, ana kazi za watu anafanya.
Basi kunenepa sio dalili ya mimba. Watu wananenepa sana. Chidi Benz nigga.
Ananenepa. Alikuwa anakula dawa.
Hamna, watu wananenepa. Watu wananenepa kutokana na mabadiliko. Alafu saizi ana relax ya shuti. Mission Impossible nywele zilikuwa ni ile twende kilioni tu.
Twende kilioni muda wote.
Saizi tunamuona anasuka vizuri.
Anasuka suka anapendeza. Watu wanasema nahudumiwa.
Kwa nini? Watu. Inawezekana. Sijui.
Sasa lakini mimi nami Mungu nisamee. Mimi nikifa nitachomwa moto mbaya. Maana simalizagi. We, wanasemaje?
Wanasema zile video mnazorekodigi pamoja zile zinawapendeza zile video.
Hata mimi naziona.
Unaziona nzuri.
Sana.
Watu wanasema zinawapendeza, yani mnapendezana sana watu sasa.
Toka Mission Impossible watu wanasema hivyo.
Sasa
Watu wanasema hivyo, watu wanasemaga hivyo. Tena mpaka juzi nimejibu comment. Mbona nyie kila mtu nikipiga naye picha mnasema napendezana naye. Nimepiga challenge yangu ya nyimbo hii mpya hii. Nimefanya na Bubu Mziki.
Bubu Mziki.
Nikaambiwa tunapendezana. Nimefanya challenge na Doli, mnapendezana.
Na Doli tunapendezana.
Nikisimama na NAJMA.
Tena na Doli ndo alikuwa anaongea sana.
Aya, wewe mwenyewe shahidi. Nikisimama na NAJMA tunapendezana.
Hawa nao wanafiki.
Mwenzangu.
Bwana, mimi niseme tu nilikuwa na CHADO MASTA na umepata nafasi ya kusikia kile ambacho ulikuwa unatamani kukisikia na umepata nafasi ya kujua pia nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Niseme tu endelea kuifuatilia Pressure mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi huku tunaelekea mwishoni. Maana hatujaelewa.
Pressure
Tunaelekea mwishoni mwishoni hivi.
kwa wanavyoona.
Lakini bado ndio kwanza tuko mwanzoni.
Tupo kwenye mambo ya uchaguzi. Yaani tupo kwenye mambo ambayo yanamuelezea mwenyekiti ni mtu wa namna gani.
Ya uchaguzi. Mwenyekiti. Okay. Sawa sawa. Kwa tukimaliza uchaguzi hapa kila kitu kitakaa sawa, tutajua tunaelekea wapi.
Hapana, sisi tunaendelea. Sisi hatufanyi vile kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu tumemwandika mwenyekiti Zuberi hata kabla uchaguzi hujaanza. Kwa hiyo tayari tuliingiza siasa toka inaanza. Namshangaa mtu akisema sasa mnaandika siasa, wakati siasa ilikuwepo toka
Toka inaanza kweli.
inaanza, mwenyekiti na ofisi zake kabla hata uchaguzi wa Tanzania hujaanza.
Sawa sawa. Bwana, tusubirie nini kinachofuata huko mbele. Je, CHADO MASTA atafahamu kwamba mwenyekiti ndio kahusika kwenye kifo cha babake, na pia atawafahamu wale wahusika wakuu ambao walimchukua baba na wakaenda kumnyonga huko. Mimi sijui, mimi na wewe tukae mkao wa kula tuendelee kusubiria nini kinachofuata mbeleni. Mimi naitwa Leni, niseme tu asante kwa muda wako.